Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hizi ni ripoti za PMTV. Jina langu ni Teddy Allen, lakini pia kupitia website ya www.pmtv.co.tz una uwezo wa kupata matukio kadha wa kadha yanayoendelea hivi sasa. Na ikiwa tarehe 12 ya mwezi wa 8 2024 ilitokea sakata la kukamatwa kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti, naibu pamoja na wote viongozi wakuu wa Bavicha waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Lakini ikiwa siku ya pili ya siku moja sasa ikiwa imefikia, imeitwa mkutano ambao waandishi wanaweza kusikiliza kile ambacho mwenyekiti wa baraza la Chadema lakini pia viongozi wake kuelezea tukio lilivyotokea. Baki na sisi PMTV ili uweze kuona yote yanayoendelea.
Ya chama kuelekea mbele. Karibu.
Ndugu viongozi wenzangu wa chama, viongozi wa ngazi ya taifa kuanzia wajumbe wa kamati kuu, sekretariati ya chama ya taifa, viongozi wetu wa kanda mbalimbali, mikoa, wilaya na hata kata na matawi ya chama, ndugu zetu waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, tunawashukuru sana kwamba mmeweza kupata muda kuja kutusikiliza Chadema tunasema nini siku ya leo. Tunakutana hapa tukiwa na masikitiko na maumivu makubwa kwa namna ambavyo chama chetu kimedhalilishwa, namna ambavyo viongozi wetu wamenyanyaswa, namna ambavyo wanachama wetu na viongozi wameumizwa bila sababu yoyote, na narudia, bila sababu yoyote ya msingi. Sisi kama chama cha siasa, hii ndio kitu tunaweza kukiita kwa lugha ya Kiingereza oppression, yaani ukandamizaji ambao sio wa kawaida wala usionekane kama ni tukio dogo. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, sisi kama chama tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana, na tunaamini jambo hili ni mkakati wa makusudi uliotengenezwa na serikali, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, likiwemo jeshi la polisi. Chadema hakijawahi kuwa chama cha kigaidi na tumelizungumza mara nyingi. Shutuma za msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni baseless. Baseless. Na reaction ya polisi is equally baseless. Na kama tuna intelijensia katika nchi inayoweza kulichafua taifa zima matope, inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu.
Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika. Siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote huu inasema kiongozi wetu katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha, alafu nitayazungumza maneno hayo. Barua hii anaandika mtu anaitwa Sisti Nyahoza. Makamu wangu anamuita Shosti. Sahihi kabisa makamu. Anakoti mambo kadha wa kadha, maneno ya katibu mwenezi. Katibu mwenezi sio mwimba kwaya, huyu ni katibu mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha. Hatumtegemei akatoe kauli za mapambio. Tunataka akitoa kauli siwaamshe vijana, zikiamshe chama, ziwaamshe watawala, wasikilize Watanzania wanasema nini. Ndio kazi yetu sisi chama cha siasa. Sasa sikilizeni niwasomee kauli za Mwaipaya, afu dunia itafakari kwamba kwa kauli hizo za Mwaipaya ambazo hakuzisema sirini, kasema hadharani, ili wakusikia wasikie, warekebishe mambo kabla mambo hayajawa mambo. Akitokea mtu akakuon in advance, huyu mtu anakutakia mema. Hupaswi kumkondemu kwa kueleza hisia zake, kwa kuelezea hisia za baraza, na sio hisia za baraza peke yake, ni hisia za Watanzania walio wengi. Maneno ambayo msajili anayatumia, anasema maneno yaliyotumiwa na kiongozi wa chama chenu katika video hiyo kwamba, ananukuu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Haikuwa siri, kasema. Na sio mara ya kwanza tunakutana. Mwaka jana tumekutana Mwanza, mwaka juzi tumekutana Shinyanga. Kuna siku mahususi tatu ambazo chama hiki kinazitumia kuadhimisha mambo kadha wa kadha. Siku ya wazee duniani, mwaka jana tumefanya Zanzibar. Siku ya wanawake duniani, mwaka huu tumefanya wapi? Dodoma. Mwaka huu tumefanya Dodoma. Wamekusanyika wanawake zaidi ya 5,000 Dodoma. Mwaka jana tumefanya Kilimanjaro, maelfu ya wanawake kutoka Tanzania bara na visiwani. Sasa Mwaipaya anasemaje? Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 waje washuhudie vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya. Siku hiyo ni siku ya kwenda kuweka hatma ya Tanzania. Tupo serious sana na jambo hili. Vijana wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakwenda kuacha uteja wa serikali na kuweka maazimio. Kuweka nini? Maazimio, sio action. Kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu.
Ndio maneno yanayolaaniwa ya Mwaipaya. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua. Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi. Wakishupaza shingo kufikiria kwamba mitutu ya bunduki kuirejesha barabarani itazuia movement, wanajidanganya. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze. Kama inataka kuzuia, wasihangaike na Chadema, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Narudia, serikali ya CCM itambue, iangalie namna jambo hili la siku tatu tu limevuta global attention. Vyombo vya habari vya dunia nzima vimeripoti kuhusu Tanzania. Ule wakati wa watu kuwa suppressed huku ndani na watu wakakaa kimya, tukikaa kimya ndani dunia itasema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia, chama chetu sio chama cha kigaidi. Tumetoa free consultancy kwa serikali ya CCM kwa miaka mingi sana. Laiti ingekuwa inatusikiliza Watanzania na sio wanasiasa peke yake. Laiti wangeruhusu uhuru wa watu, tena nchi ambayo imefungwa, siku ikifunguka inafunguka katika utaratibu ambao ni hatari sana. Bora Kenya wamezoea vyombo vyao vya habari viko huru zaidi kuliko vya kwetu. Jamii na society ya Kenya ina uhuru kuliko society ya Tanzania. Hii society ambayo wanaionea kwamba ni watu tuliolala, kuna siku ikireact jambo hili litakuwa gumu. Tunawaambia CCM tena kwa mara nyingine, wasiwachukulie Watanzania poa.
Watanzania wameumizwa, wana maisha magumu, wana maisha ya hatari, wana chuki wamehifadhi katika vifua vyao. Kuondoa hizo chuki, wapeleke jani la mtende, wapeleke upendo kwa Watanzania. Watambue tunapokuwa tunalalamikia masuala ya msingi katika nchi yetu ni kwa nia njema ya kuepusha machafuko, lakini machafuko hayataepushwa kwa kumkamata Twaha Mwaipaya na viongozi wote wa chama chetu. Sasa sisi kama chama tumekutana na viongozi wenzangu, tuliita baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa jirani, wamekuja, baadaye watatambulishwa. Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kipekee naibu msajili wa vyama vya siasa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na kumlaani yeye na kulilaani jeshi la polisi, sio wenyewe walioratibu jambo hili. Jambo hili lina ufahamu wa kina wa serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hao wawili wamekuwa viherehere wa kwenda mbele kuiumiza Chadema, kuwaumiza Watanzania wasio na hatia. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Walijikabidhi. Hawa watu hawakutosha. Viongozi wa jeshi wanawaingiza raia nyuma ya kichochoro kwenye giza kuwaumiza. How? Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Tunaendelea kupata ripoti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa wale ambao bado wako katika matibabu kwenye hatua mbalimbali. Maadhimisho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi. Press conference kama ya leo unaweza kuniambia Mbowe usifanye press conference leo, fanya kesho, tukafanya kesho. Lakini siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa Chadema kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Watoe ushahidi kama tuna intelijensia kwenye nchi hii. Ni nini kilipangwa kufanya na Chadema? Alikipanga nani? Akakipangia wapi? Mkutano, maadhimisho yanafanyika kwenye viwanja vya hadhara na wananchi wote wanaalikwa, wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa. Kweli nguvu yote iliyotumika ni ya kawaida tu? Sisi tunasema hapana. Na huyo Awadhi, kauli alizokuwa anatumia dhidi ya viongozi wetu hawa wawili, japo jambo hili wameliratibu wote kuanzia rais, hawa wawili lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja, Kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema wanayaona, wanashindwa kusema kwa ajili ya kuogopa kesho yao. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisti Nyahoza. Kama Sisti Nyahoza tunamburuza mahakamani kama Sisti Nyahoza, tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania. Sisi tulio viongozi ni custodian, ni dhamana tu, lakini hiki chama ni cha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Hatuwezi kuwa chama cha kuwadhuru wenye chama chao. Sasa hawa tutawawajibisha kama ambavyo nimezungumza. Niwaambia Mbilinya anaendelea na matibabu, alitamani sana kuja, yuko Dar es Salaam. Jana alilazwa Muhimbili usiku, leo akatoka akarudishwa tena. Wamemuumiza sana Kamanda Sugu kwa maelekezo ya Awadhi, na yeye ameshiriki kwa mikono yake kuvunja vunja miwani ya katibu mkuu wa chama chetu. Hebu imagine, Nyika hapa haoni vizuri, hana miwani. How can you dare do that? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumkamata katibu mkuu wetu na kuchukua miwani na kuivunja mbele yake na kutupa chini? Awadhi Haji. Haya mambo ndugu zangu yanaudhi. Alafu mashtaka wanakuja kutuambia tuna mashtaka ni aina mbili. Wako ambao wanaambiwa mashtaka yao ni unlawful assembly, yani kusanyiko lililokuwa haramu. Huo uharamu umetokea wapi siku ya vijana duniani? Shtaka la pili ni kukataa amri halali ya polisi. Amri halali ipi? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambia sisi viongozi wa chama hiki tunabeba maumivu haya makali kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunafanywa kondoo wa kafara. Sio kwamba hatuna nyumba za kulala ama vitanda salama vya kulala, ila tunatekeleza wajibu tulioamua kufanya tukitambua hatari zake zote. Na waomba vijana wote wa Chadema, wamama wa Chadema na wazee wa Chadema, wajibu huu kamwe tusiusaliti, bila kujali tutapewa maumivu ya namna gani, bila kujali hasara tutakazozipata kama viongozi. Wajibu huu tuliopigania, wajibu huu tuliokubali kuubeba, hakika, anarudia hakika, ni mpango wa Mungu. Kazi hii lazima iendelee.
Na tunafanya kazi hii kwa nia njema sana. Na nawaambia Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine, hawatazuia movement ya Watanzania watakapokuwa kero zimewafika hapa. Wasikilize Watanzania, wasisubiri Watanzania wakaingia barabarani wakatuua ndio wakaja wakarekebisha mambo. Tumewapa ele warning, rekebisheni mambo, Watanzania waone serikali iliyoko madarakani iko serious kusolve matatizo yao. Mtaepuka ya Kenya, lakini hamtaepuka ya Kenya kwa kutumia nguvu, bunduki, risasi zinazonunuliwa na kodi za hao hao mnaowapiga. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama kushukuru makundi mengi yaliyopaza sauti na kaamka kwa ajili yetu. Kwa kweli vyombo vya habari vyote vya ndani na vya nje, ndugu wanahabari wenzangu mlioko mahali hapa, wanahabari wenzetu, vijana wetu, asanteni sana. Tumeona vyombo vingi vya habari katika nchi yetu vikisimama kuripoti jambo hili kwamba haliko sawa. Vyombo vya habari vya kimataifa navyo vimesimama kusema jambo hili haliko sawa. Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, Legal and Human Rights Center, asanteni sana. Mmetoa kauli na kuwa tayari kusaidia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliotekelezwa na jeshi la polisi chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana Tanganyika Law Society, wanasheria wote chini ya Mwabukusi, asanteni sana kwa namna ambavyo mmesimama wakati wote. Jana wanasheria wetu, jopo la wanasheria 20 walikuwa tayari kabisa na wana tiketi mkononi, asubuhi waamkie Mbeya.